Moja ya habari kubwa katika muongo huu ni vita ya Urusi na Ukraine. Habari zake ziliongelewa kila kona, lakini ilivuta usikivu wa Watanzania wengi mara baada ya kuripotiwa kuwa kuna Mtanzania amekufa vitani akiipigania nchi ya Urusi. Sio tu Tanzania pekee, raia wengi wa mataifa ya ukanda wa Afrika ya Mashariki walitega masikio kujua ilikuwaje Mtanzania huyu akaenda kupigana vita ya Urusi na Ukraine. Hakuna aliyefahamu kwa haraka haraka juu ya nini kilichotokea, lakini serikali ya Urusi kupitia wizara yake ya mambo ya nje ilitangaza kuwa Mtanzania huyo alikuwa akipigania Urusi kama mwanajeshi wa kundi la WAGNER. Taarifa iliyotoka ilidai kuwa mtu huyo aliyeitwa Nemes Tarimo alipokuwa Urusi alipatikana na uhalifu uliompeleka gerezani kwa miaka 7. Akiwa gerezani, Bwana Nemes Tarimo alipewa nafasi ya kujiunga na jeshi katika kikundi cha kijeshi cha Urusi kiitwacho WAGNER, akipewa ahadi ya kupewa pesa pamoja na uhuru, jambo ambalo alilihitaji sana. Swali kubwa kwa wengi ilikuwa ni je, kundi la WAGNER ni kitu gani hasa na inahusikaje na serikali ya Urusi hadi kuwachukua wafungwa na kuwaahidi uhuru na pesa? Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Loiso, tutafahamu kila kitu kuhusiana na kikosi hiki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kundi la WAGNER ni kampuni binafsi ya kijeshi ya nchini Urusi iliyoshiriki katika migogoro na operesheni mbalimbali za kivita hasa nchini Ukraine na Syria, lakini pia wamegusa baadhi ya maeneo ya Afrika. Kundi hili lilianzishwa mnamo mwaka 2014 na mtu aitwaye Dmitry Utkin, ambaye anatajwa kuwa afisa wa zamani wa jeshi la Urusi na mkongwe wa vikosi maalum vya Urusi. Baada ya kuachana na jeshi la Urusi, ndipo akaanzisha WAGNER Army Group kama huduma za jeshi binafsi. Hadi sasa uhusiano wa moja kwa moja kati ya WAGNER Group na serikali ya Urusi bado haujulikani, ingawa inaaminika kuwa kundi hilo lina uhusiano wa karibu sana na mashirika ya usalama ya Urusi na hata Rais Putin mwenyewe. Jambo ambalo linafanya kundi hili kufungamanishwa na serikali ya Urusi ni kitendo cha kundi hilo kuhusika katika shughuli mbalimbali za kijeshi, tena likiwa upande wa serikali ya Urusi au katika mataifa ambayo yana mahusiano fulani na Urusi au katika maeneo ambayo Urusi ina maslahi fulani. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza kundi hili lilionekana hadharani mnamo mwaka 2014 wakati Urusi na Ukraine wakigombaniana eneo la Crimea. Baada ya hapo, kundi hili limekuwa wazi likishiriki operesheni mbalimbali za kijeshi. Mara nyingi kundi hili limeonekana katika mataifa kadhaa likitoa huduma mbalimbali za kijeshi na si tu kupigana, bali limedaiwa kutoa mafunzo ya kijeshi, vifaa mbalimbali vya kijeshi kwa makundi ya kijeshi, ikiwemo vikosi vya serikali mbalimbali duniani kama vile Mali, Libya pamoja na Afrika ya Kati. Kundi hilo pia limehusika katika vita ya wenyewe kwa wenyewe huko Syria, ambapo inaripotiwa lilitoa vikosi vya msaada kwa serikali ya Syria. Wapiganaji wa WAGNER wametumwa pamoja na jeshi la Syria kushiriki katika operesheni za mapigano, kulinda mitambo muhimu na kufanya misheni maalum. Ushiriki wao nchini Syria umeibua wasiwasi mkubwa na kuzidisha mzozo kuwa kikundi hiki kinakiuka haki za binadamu kulingana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika huko. Ripoti nyingi zinaonyesha kuwa WAGNER Group sio kundi la kawaida, bali limeanzishwa kwa minajili ya kuvunja haki za binadamu na kuharibu amani kila eneo ambalo Urusi wana maslahi yao. Kundi hili limebebeshwa tuhuma kadhaa ikiwemo uhalifu wa kivita kama vile ulipuaji wa mabomu, mateso pamoja na mauaji ya watu wasio na hatia. Madai haya yameibua wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo wa kundi hilo na wengine kuhitimisha kuwa kundi hili hutekeleza majukumu ya siri kwa ajili ya serikali ya Urusi ambayo jeshi la kawaida haliwezi kuyafanya hadharani au kwa uwazi. Mwitikio wa mataifa juu ya kundi hili la WAGNER umetofautiana baina ya taifa na taifa. Baadhi ya nchi zimekuwa zikipendekezwa kuongezwa kwa uchunguzi na kanuni kwa makampuni ya kijeshi binafsi ili kukabiliana na changamoto zinazoletwa na shughuli zao, na katika kuonyesha hilo, vikwazo vimewekwa kwa watu fulani wanaohusishwa na kundi la WAGNER. Kundi hili limekuwa likihusishwa na Rais Putin moja kwa moja, na ili kuthibitisha hilo, imegundulika kuwa kundi hilo hufadhiliwa na mmoja wa watu walio karibu sana na Rais Putin aitwaye Yevgeny Prigozhin, ambaye ametajwa kutoa msaada wa kifedha kwa kundi hili na kusaidia kuendesha shughuli zake. Ukaribu wa Yevgeny na Rais Putin unatoa ishara kwamba mtu huyu amekuwa akitumika kama daraja tu, lakini ukweli ni kuwa serikali ndiyo inahusika na kundi hilo. Madai haya yamezidi kukanushwa na serikali ya Urusi, watu wa karibu na Putin na hata baadhi ya serikali zilizounganishwa na kundi hili. Wote kwa pamoja wanakanusha na kudai kuwa Wagner ni kundi linalojitegemea na halina uhusiano wowote na serikali ya Urusi. Kundi hili ambalo shughuli zake zimelaaniwa na Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa huajiri wanajeshi wake kwa njia kadhaa. Njia namba 1 ni kupitia matangazo ya mtandaoni. Kundi hili mara nyingi huchapisha matangazo kwenye mitandao ya kijamii na kutafuta wanaume walio na uzoefu wa kijeshi. Matangazo haya mara nyingi hutoa ahadi ya mishahara minono na ofa mbalimbali. Wale wanaokubali na kuamua kujiunga nao hujiunga kupitia njia hii. Njia nyingine ya kundi la Wagner kuajiri askari ni kupitia mazungumzo ya moja kwa moja. Kikundi hicho kinadaiwa kuwa na mtandao wa mawasiliano ndani ya jeshi la Urusi na mara nyingi huajiri askari wastaafu au waliofukuzwa kwenye jeshi la nchi. Inadaiwa mikataba ya kundi hili huanzia muda wa miezi 6. Mkataba huo pia hujumuisha makubaliano ya usiri ambayo yanamtaka mwajiriwa kutojadili shughuli za Wagner Group popote pale. Unaweza kujiuliza, mbona yule Mtanzania aliyefia huko Ukraine alitajwa kuwa mfungwa na ili kuwa huru aliajiriwa na Wagner? Jambo la kushangaza ni kuwa Wagner wanakanusha kuajiri wafungwa, na hapa ndipo utata unaibuka na kuonyesha kuna kitu kati ya serikali ya Urusi na kundi hili la kijasusi. Kundi la Wagner limeshutumiwa kwa kuwaandikisha wafungwa kupigana katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Mnamo Machi mwaka 2023, kikundi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa walionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti kwamba kundi la Wagner lilikuwa linatoa msamaha kwa wafungwa ambao walikubali kupigana huko nchini Ukraine. Wataalamu hao pia walisema wana wasiwasi kuhusu ripoti kwamba kundi la Wagner lilikuwa likitumia mbinu za shinikizo kuwaajiri wafungwa, ikiwemo vitisho pamoja na kuwashurutisha. Baada ya maelezo haya, unaweza kujiuliza, Wagner wana mamlaka gani hadi kutoa msamaha kwa wafungwa ambao kiuhalisia wako chini ya mamlaka ya kiserikali na wao hawana uhusiano na serikali? Inakuwa vipi wanaweza kufanya mambo kama hayo? Jambo la kushangaza ni kuwa kundi la Wagner wamekanusha kabisa madai ya kuajiri wafungwa, lakini wataalamu wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa wamepokea ripoti za kuaminika kutoka vyanzo kadhaa zikidai kuwa kundi hilo limekuwa likiajiri wafungwa. Wataalamu hao pia walisema kwamba walikuwa na wasiwasi hasa kuhusu ripoti kwamba kundi la Wagner lilikuwa likiwasajili wafungwa sio tu kutoka Urusi bali na baadhi ya maeneo ya Ukraine yanayounga mkono Urusi. Mtanzania aliyefia vitani inadaiwa kuwa alikuwa mfungwa nchini Urusi kwa makosa kadhaa, lakini baada ya kifo chake serikali ya Urusi ilitangaza kuwa alikuwa akipigana chini ya kundi la Wagner huko Ukraine. Lakini Wagner wakakanusha kuwa hawahusiki na kuwaajiri wafungwa na hawafanyi kitu kama hicho. Kama hawaajiri wafungwa, huyu alikwenda vipi kwenye kundi lao? Je, serikali ilipata wapi ujasiri wa kutangaza kuwa Mtanzania huyo alikuwa chini ya kundi la Wagner, huku ripoti zikionyesha kuwa alikuwa mfungwa? Bado kuna mengi yanayohitaji kufunuliwa kuhusu kundi hili pamoja na operesheni zake zinazotia shaka. Wachambuzi wameenda mbali na kudai kuwa kuna uwezekano kuwa kundi hili halina uhusiano na serikali ya Urusi. Lakini je, kama hawana uhusiano wowote, kibali cha kuingia katika magereza na kuchagua wafungwa walikitoa wapi na nani aliwapa mamlaka hayo? Maswali kama haya yanazidi kuleta shaka juu ya kuhusika kwa serikali ya Urusi. Wapo baadhi ya wachambuzi wanadai kuwa inawezekana kwamba kikundi cha Wagner kilipata mamlaka ya kuajiri wafungwa kutoka serikali ya Urusi. Na hii ni kwa sababu serikali ya Urusi ina historia ndefu ya kuwatumia wafungwa kama wanajeshi, na inawezekana kabisa serikali hiyo ilitoa kibali kwa kundi la Wagner kuajiri wafungwa kwa ajili ya vita ya Ukraine. Nafikiri hapa tunapaswa kuweka nukta kidogo na kuhitimisha kuwa kwa vyovyote vile lazima kutakuwa na uhusiano fulani kati ya kundi la Wagner na serikali ya Urusi. Wengine wamedai kuwa Inawezekana pia kundi la Wagner lilipata mamlaka ya kuajiri wafungwa kutokana na mfumo wa magereza nchini Urusi kuwa mbovu. Mfumo huo unajulikana kwa kuwa na madhaifu kadhaa, na inawezekana kwamba baadhi ya maafisa wa magereza walihongwa ili kuruhusu kundi la Wagner kuajili wafungwa walio katika magereza yao. Lakini hoja hii haina mashiko sana kwa kile kinachodaiwa kuwa wafungwa hawa mara nyingi wanaahidiwa uhuru, na kama ni hivyo basi maafisa wa magereza wasingehusika, kwani hawana mamlaka ya kuachia huru wafungwa. Niandikie kwenye sehemu ya comment, una maoni gani juu ya kundi hili na je, unafahamu nini zaidi? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.